Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah. Amma ba'du. Kuna mwanachuoni wa nchi fulani ilikuwa kila anapomaliza darasa yake ananyanyua mikono anamuombea balaa Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab. Mwanachuoni huyo alikuwa nchi gani? Naam. Alikuwa India. Alipopelekewa kitabu na mmoja katika watu wenye nasaha ili amuulize kwamba kitabu hiki ni katika tungo za nani, kitabu ambacho alipelekewa mwanachuoni huyo kinaitwaje? Kitabu gani? Kitabu Tauhid. Majibu gani yule shekhe alitoa alipoulizwa hii ni tungo ya nani? Mbona mmoja tu? Haya, sabiqu ila alkhairat.
Sema inaonekana kama ni tungo ya Imam Bukhari.
Tungo ya Imam Bukhari. Ahsant. Alyawma akmaltu lakum dinakum ila akhir alaya. Ndani ya aya hii Allah tabaraka wa taala anawaongelesha kina nani? Anaowaambia leo hii nimekukamilishieni dini ni akina nani? Naam, Abu Farid.
Waislamu.
Tayib. Tukasoma aya pili ya ayuhan nasu in kuntum fi shakkin min dini al-aya. Katika aya hii Allah tabaraka wa taala anawaongelesha kina nani? Mtume anaambiwa waongelesha kina nani? Washiriki. Tukasoma aya tatu ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa aminu birasulihi al-aya. Allah tabaraka wa taala anawaongelesha kina nani? Indak Mayahudi na Manasara. Tukasoma hadithi ambayo ameipokea Imam Bukhari kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ameeleza mfano wenu nyinyi na mfano wa watu wa kitabu ni kama mtu ambaye amewaajiri wafanyakazi, kaeleza aloeleza. Hadithi hii ameisimulia nani? Alohadithia hadithi hii ni nani? Au umeangalia hapo afu unaniambia sasa hivi. Unajua maana ya maswali haya? Yaani mwalimu anapima umetwalii. Sasa unaangalia hapa Ibn Umar. Unachungulia Ibn Umar. Sasa kuna haja hiyo kuulizana maswali basi? Funika hapo ndio unataka udume ule. Naam. Allah tabaraka wa taala Mayahudi na Manasara amewanyima kitu gani? Naam. Amewanyima Ijumaa. Ahsant. Tayib. Kuna siku ya Sabato walijichagulia kina nani? Indak. Walijichagulia Mayahudi. Kwa nini walichagua siku hii Mayahudi? Wewe.
Mimi nimesoma Qur'an.
Sijakuuliza umesoma wapi?
Kipindi cha manabii
Hiyo story hiyo. Jana tumesema wamechagua. Wanataka kutuletea kisa cha watu wa Sabato. Mpaka akafanywa manyani na nini, sawa? Hatukusudii huko. Au tutatoa kwenye mada. Indak Tayib, walisema siku hii Allah tabaraka wa taala baada ya kuumba mbingu na ardhi na vilivyomo akawa amepatwa na uchovu. Kweli Allah tabaraka wa taala amethibitisha madai yao au aliwatandika? Aliwatandika. Nani anakumbuka ile raddi ya Allah kwa Wasabato?
Mwanzo nasema hivi: وما خلق السماوات والأرض وما بينهما في ستة أيام وما مسنا من لغوب.
Ahsant. Wa ma masana min lughubin. Nini maana min lughubin? Ay min ta'bin. Ahsant. Manasara walijichagulia siku ya Jumapili. Sababu ipi iliyowapelekea wao wachague Jumapili? Abul Fida,
Anasema kwamba siku Mungu.
Allah tabaraka wa taala ameanza kuumba, kwa hiyo hiyo siku ina siri nzito kabisa. Ahsante. Tayib. Qala rahimahullah wa an Ubay ibn Ka'b radiyallahu anhu qala, na kutoka kwa Ubay ibn Ka'b Allah miradhi amesema, alaikum bisabili wassunna, mulazimiane na njia na sunna. Na njia hapa yani alislam, lazimiane na Uislamu na nini? Sunna. Hapa panaonesha kwamba kufuata Uislamu na sunna ni wajibu, ndio maana imekuja alaikum ay ilzamu. Kisha anaelezea fadhila ya kulazimiana na Uislamu na sunna. Fa innahu laysa min 'abdin ala sabilin wa sunna, hakika mambo yalivyo, hakuna mja yeyote aliyo juu ya Uislamu na sunna. Dhakara Allah, akamtaja Allah tabaraka wa taala kwa siri. Fafadat ainahu, macho yake yakabubujiza machozi. Fafadat ainahu, macho yake yakabubuja au yakamimina au yakachuruza machozi. Min khashyati llahi, kutokana na jambo la kumhofu Allah. Fatamassahu an-nar, ukamunguza moto, yani akaingia motoni. Na hapa panaonesha fadhila ya Uislamu na Sunna. Makano shahidi wapi? Fa innahu laysa min 'abdin ala sabilin wa sunna dhakara Allah fafadat aynahu min khashyati llahi fatamassahu an-nar. Viraa vyote viwili sawa, kwa sababu ni mafuulu au haiwezekani. Ahsante. Kwa hiyo hapa yule ambaye amemtaja Allah mpaka akalia kwa sababu ya kumhofu Allah, halafu akaingia moto, halipo hilo. Kwa hiyo kumbe Uislamu una fadhila kwenye nukta hii. Panaonesha kwamba innal insana idha kana ala sabilin sahihi, Muislamu akiwa juu ya njia sahihi, wa ala sunnatin thabitatin, na akiwa juu ya njia iliyothibiti, juu ya sunna iliyothabit ani nabii sallallahu alaihi wasallam, fahadha idha baka min khashyati llah, huyu akilia kwa sababu ya kumhofu Allah, fa innaha la tamassuhu an-nar, moto ufanyeje? Haumgusi, haingii motoni.
Limadha? Liannahu khashiya Allah azza wa jalla, yamemkhofu Allah azza wa jalla. Wa huwa ala sabilin wa sunna, na yuko kwenye njia na sunna, ay ala tariqin sahihin. Kwa naweka mstari hapa. Fadhila ya kwanza ya Uislamu ni hapa. Tayari tunaendelea. Walaysa min abdin ala sabilin wa sunna, na hakuna mja yeyote ambaye yupo juu ya njia ya Uislamu na sunna. Dhakara arrahmana, akamtaja Allah mwingi wa rehma kwa adhikari zile ambazo zimethibiti, na sio kujiletea tu adhikari zile ambazo za kuvovonga vovonga. Faqsha'arra jilduhu min makhafati llah, ikasisimka au kutetemeka ngozi yake kutokana na jambo la kumhofu Allah tabaraka wa taala. Yani akataja subhanallah, akasisimka kwa sababu yani ya kumhofu Allah tabaraka wa taala. Kuna watu leo hii wanajidai wanamdadi wa uongo, lakini yani ukimtaja tumsalie mtume, Allah Allahumma salli wa sallim alayhi, yani manake mapenzi ya mtume yameingia kwenye damu. Masufi wanavibweka. Hamjawahi kuwaona waongo? Yani ukimtaja mtume Allahumma salli alayhi, amna wasanii hao. Anasema illa kana kamathali shajaratin, isipokuwa mtu huyo atakuwa ni kama mfano wa mti. Mti ambao umefanyaje? Anasema yabisa waraquha, mti huo majani yake yamekauka. Wakati wa kipupwe mwezi wa sita wa saba na kuwa yanapatikana hayo Majani yake yamekauka. Illa tahattat anhu dhunubuhu, isipokuwa yanapukutika madhambi yake. Yani huyo mtu ambaye amemtaja Rahman kwa kumhofu yeye anakuwa ni mithili ya mti ambaye majani yamefanyaje? Yamekauka. Yakikauka na baki kwenye mti, anapukutika chini. Na hivyo hivyo Muislamu ambaye anamhofu Allah akamtaja Allah kwa hofu na hali ya kuwa yupo kwenye Uislamu na Sunna, yanapukutika madhambi. Kwa hiyo kumbe Uislamu na Sunna ni sababu ya kupukutika madhambi yako. Fadhila ya pili hiyo. Ha? Wapi? Huko hamna, someni basi.
وبينما هي كذلك
Fabainama hiya kadhalik, na wakati mti huo ukiwa katika hali ya kukauka majani yake, so idha
إذ أصابها الريح
idha asabaha, si muannatha hiyo mzee, ahsanta. Idh asabatiha rihu, ghafla mti huo ukapatwa na upepo mkali. Mti majani yake yamekauka, ukavuma upepo. Ukivuma upepo, kinachotokea nini kwenye majani ambayo yamekauka? Malizia basi.
فتحت عنها ورقها.
Fatahatta anha waraquha, mti ukapukutisha majani yake. Mti ukapukutisha majani yake. Kwa hiyo mfano wa upepo hapa ndio mfano wa nini? Wa Uislamu na Sunna. Ulivyopatwa na ule Uislamu na Sunna ukapukutisha madhambi yako. Baada ya hapo ndo pale ambapo nimeingia mimi, sio? Alafu baada ya hapo wanasomwaje? Kama ambavyo mti huu unavyopukutisha majani yake. Mbona mnasoma kama mna wasiwasi? Kwangu mimi hayapo, mbona mnaambia someni basi.
Na hii illa kana kamathali shajaratin yabisa waraquha illa tahatat anhu dhunubukum namna. Sasa hiyo inaanza wapi yani? Ibara hiyo ya mwanzo inaishia wapi mpaka naingia wapi?
Illa tahattat anhu dhunubuhu kama tahat.
Hebu soma Abu Talha. Yarhamukallah.
Bara hapa imeanza, anasema hapa, anasema bimakhafati la kuanzia hapo, illa kana mithluhu kamathali shajaratin yabisa waraquha, ikaendelea fabainama hiya kadhalika idha asabatha rihu fatahatta anha waraquha illa tahatat anhu dhunubuhu kama tahattu an hadhihi shajarati waraquha.
Naam. Naam. Kwa hiyo hapo tuko sawa. Illa tahatat anhu dhunubuhu, isipokuwa yatapukutika madhambi yake Muislamu huyo, mwana sunna huyo, kama tahata an hadhihi shajarati waraquha, kama mti huu kama alivyopukutika majani ya mti huu. Tayari hapo. Kwa makano shahidi wapi? Illa tahatat anhu dhunubuhu, kwa maana Uislamu hapo umefananishwa na upepo umefananishwa na nini? Uislamu na sunna. Kama ambavyo ukija upepo unapukutisha majani, vile vile ukiwepo Uislamu wa mtu, sawa, unafuta nini? Madhambi. Anasema wa inna iqtisadan fi sunnati, na hakika kuwa kati na kati katika sunna.
Huyu kuja fi sabili wa sunna.
Basi hii chapa inabidi nibadilishe hii. Wa inna iqtisadan fi sabilin wa sunnatin khairun min ijtihadin fi khilafi sabilin wa sunnati. Ndio hivyo.
Fi khilafi sabilillahi wa sunnah.
Wa inna iqtisadan fi sunnati fi sabilin wa sunna, na hakika kuwa kati na kati katika Uislamu na sunna, khairun, jambo hilo ni bora, min ijtihadin, kuliko kujitahidi, fi khilafi sabilin au fi khilafi sabilillah wa sunnatihi, katika kukiendea kinyume na kukiendea kilicho kinyume na njia ya Allah na sunna yake. Haijanyoka hapo. Wa inna iqtisadan fi sabilin wa sunnatin, hakika kuwa kati na kati katika Uislamu na sunna, khairun, jambo hilo ni bora, min ijtihadin, kuliko jitihada ambayo imefanywa na mtu, fi khilafi sabilin wa sunnatihi, au fi khilafi sabilillahi wa sunnatihi, katika kukiendea kilicho kinyume na njia ya Allah na sunna yake. Kusudio nini? Takuja kufafanua nikimaliza hadithi. Kisha akasema fandhuru a'malakum, yachunguzeni matendo yenu mnayoyatenda. Kila Muislamu amepewa kazi hapa. Juma ngapi? Subhanallah, mbona maliza. Fandhuru a'malakum, yachunguzeni matendo yenu. Fa in kanat ijtihadan, ikiwa matendo hayo ni jitihada, au iktisadan, au ya kati na kati, an takuna ala minhaji al-anbiya'i wa sunnatihi, basi yawe yanafanyika juu ya njia za manabii na kufuata sunna zao. Rawahu au akhrajahu Ibn Abi Shayba fi al-Musannaf wa Abu Ya'la fi al-Hilyat. Kwenu takhriji ipo? Ndo andika hiyo faida, baadaye mtu atakuuliza rawahu man akhrajahu Ibn Abi Shayba wa Abu Nu'aym. Kwa kusudio hapa ni nini?
Yule ambaye amelia akiwa ndani ya Uislamu na Sunna hataungua moto. Ama yule ambaye atakuwa analia na hali ya kuwa hayuko kwenye kitabu na Sunna, sawa, kama wanavyolia masufi, bali yuko juu ya bid'a, fahadha la yanfa'uhu bukauhu, kilio chake kinamnufaisha. Amuelewi nyinyi? Sufi kilio chake analia, mshia analia ya Hussein, ya Hussein, ya Hussein, kilio chake kinamnufaisha hata kama alikuwa na unyenyekevu. Na Sheikh Fauzan anasema kathiru minan nasara yabkuna, Wakristo wengi wanalia, walokole wanajiita, Wakristo wengi wanalia, wayakhshauna wayakhshaun, na wanakhushu, wana unyenyekevu wa hali ya juu, wanalia, lakinnahum ala ghairi hudan, lakini cha ajabu japo wanalia, uliaji wao na wanufaisha, kwa sababu hawapo juu ya uongofu, bal ala dalalin, bali wao wapo juu ya upotevu. Wa kathiru min alquburiyina walmubtadi'a yabkuna bukaan shadida, vile vile wengi katika watu waabudu makaburi na watu wa bidaa wanalia sana sana. Mmoja nimemkuta jana, macho yake mekundu, eti anamlilia Mtume safari ya Miraji. Unamlilia Mtume safari ya Miraji, kafanya hajafika au amefanya? Jua watu wengine hao kwa wanalia sana, walakin la yujarun ala hadha albukai, awalipwi kwa uliaji wao huu, wala yanfa'uhum inda Allah, uliaji wao hauna manfaa mbele ya Allah. Limadha? Qala liannahum laysu ala sunna, hawapo juu ya sunna. Falaysat alibratu an yabki alinsan wa yakhsha, mazingatio sio kulia tu na kunyenyekea kwako. Wa innamal ibaratu bima huwa alayhi, mazingatio ni kile ambacho yeye yuko juu yake. Unalia kwa kipi? Alafu hicho unachokililia kiko sawa? Kwa niishi hapa kwa mlango ujao tutamalizia hapa. Wa ana Abi Darda radhiyallahu anhu qal, kwanza jamani, kujua makano shari ni jambo la msingi. Mshajua fadhila Uislamu hapo? Unaweza kunitajia? Nilikwambieni wekeni alama. Sehemu ya kwanza, fatamassuhu an-nar, yule mwenye kulia, mstari wa pili. Sehemu ya pili, illa tahattat anhu dhunubuhu. Lakini sehemu ya tatu ni hii ambayo ni muhimu sana, maneno haya, inna iktisadan fi sunna, matendo machache kwenye sunna. Na maana tawassut, yani iktisadan at-tawassut, kuwa ile hali na kati na kati, upunguzi huzidishi, ndio sunna hiyo. Kwa hiyo kitendo cha kuwa kati na kati katika sunna khairun, ni bora kuliko jitihada ambayo ipo kinyume na Uislamu na sunna. Maneno adhim sana haya. Kwa hiyo amali chache ambayo ipo juu ya sunna ni bora kuliko matendo mengi ya watu wa bid'a, anakesha na zikiri. Hamjawasikia juzi hapa wanapiga nini? Kuanzia ule usiku wa juzi na spika mpaka saa 6 mimi nalala napatwa na usingizi, wanalia miraji. Allahumma salli ala, hanasikitika. Kwa anafanya amali kubwa lakini hamna malipo mbele ya Allah tabarak wa taala. Fanya matendo haya machache tu ambayo yanakuwa na mazingatio. Allahu musta'an. Kwa hiyo athari mmeelewa eh? Wa ana Abi Darda radhiyallahu anhu qala, anasema ya habadha naumul akyasi wa iftaruhum, ubora ulioje Wa ulalaji wa mtu mwelevu, na huyo mtu mwelevu ni yule ambaye yupo kwenye Uislamu na Sunna. Ubora ulioje wa mtu alalae, mtu mwenye kupatwa na usingizi, lakini mtu huyo anayelala usingizi ni mwelevu. Wa iftaruhum, na ubora ulioje wa kula kwao mchana watu ambao waelevu. Maana ya maneno haya ni hivi: mtu wa kitabu na sunna akilala mchana au usiku, na hii kusudio ni usiku, kwa maana hakuswali swala za nini? Za usiku. Umepaelewa? Ubora ulioje wa mtu wa sunna ambaye amelala usiku hakuamka akaswali nini mpaka alfajiri. Unaelewa? Alafu anasema wa iftaruhu, na ubora ulioje wa ulaji wao mchana watu wa sunna wakawa hawajafunga nini? Sunna. Umeelewa ibara? Unamkuta mtu wa sunna mchana hajafunga sunna. Wewe vipi leo si Jumatatu leo? Allah hajaniwafikisha. Anakula. Alhamisi je? Sijafunga. Masiku meupe haya sijafunga. Ni afadhali mtu huyu ambaye anakula mchana anaacha funga za sunna, maadamu yeye yupo kwenye kitabu na sunna. Afadhali yule ambaye analala usiku asali swala za sunna, maadamu kwenye kitabu na sunna. Hii ibara hiyo hapo ndo kwenye fadhila Uislamu. Sasa anasema ya habadha naumul akyasi wa iftaru, ubora ulioje wa ulalaji wa waelevu na kula kwao mchana. Mmeelewa ibara? Kisha akasema kaifa yaibuna sahara alhamqa wa sawmahu, vipi watu wa batil wanatia dosari watu wa sunna ambao wanalala usiku na wanakula mchana kwa sababu ya ukeshaji wa mtu mpumbavu. Kwa sababu ya ukeshaji wa watu wapumbavu. Mabwana, hii athari mnaiona pamoja na udogo wake hapa, lakini ni nati hiyo, na sio shida kuisoma. Anasema kaifa yaibuna, vipi watu wa bid'a wanatia aibu watu wa sunna. Huyu usimuone hivi hamna sunna hapo, usiku analala tu huyu, usiku aswali. Umeona vipi watu wa bid'a wanawatia aibu watu wa sunna? Simuone hivi mchana afunge sunna huyo. Ndio anasema kaifa yaibuna, vipi watu wa bid'a wanawatia aibu watu wa sunna kwa sababu ya mapungufu yao hao ya ibada, kwa kulinganisha na nini? Sahara alhamqa, na ukeshaji wa wapumbavu. Alhamqa ay alahmaqu, sema kwamba kuna sufi pale mashallah anakesha usiku, yani anamtia dosari mtu wa sunna kwa kulinganisha ukeshaji wa mtu mpumbavu. Wa saumahum, na ufungaji wa watu wapumbavu. Haujaelewa? Sema yule ana sunna, yule funga za sunna afunge. Angalia yule mzee wetu mashallah, funga za sunna, ayamul bayad anafunga, funga ya Daud anafunga kadha na kadha, eti watu wa sunna. Kuna mtu mmoja anaitwa Ustadhi Juma, Allah muongoze na mimi, jamaa wa kitablighi, ana pupa ya dini, lakini ndio yupo kwenye nini, majanga. Siku moja waliniomba mjadala wa ghafla bila ahadi pale kwenye matofali. Ndio mjadala wa dini kwa kwenye matofali jamani. Ah, we njoo tu haya. Akawepo mzee Abdullah, akawepo Jabiri, akawepo nani mwingine, akamwalika Mbagala. Ha, mnasemaje? Ah, wewe umesema kwamba mtu akiongea lazima alete isnadi. Madalilu ala dhalik? Naambia naam, qala Abdullah ibn al-Mubarak al-isnadu min ad-din walaula al-isnad laqala man shaa ma shaa. Isnadi ni katika dini, bila isnadi mtu angesema anachotaka. Kwa hiyo nilisema kwamba mtu akiongea ni vizuri alete dalili tena kwa isnadi, sio naongea tu wazee wamesema. Nilisema kweli, kama uongo Abdullah ibn al-Mubarak mnasemaje? Hapo tumemaliza. Sasa na nyinyi mbona mswali sunna?
Nyinyi mswali dhuha, mswali nini, sunna za kablia na nini, mnadai masalafi lakini mna mapungufu. Naambia naam, ya habadha naumul akiyas, kalete ishairi. Wanatiaje aibu watu wa sunna wewe rafiki yangu, kwa ukeshaji wa wapumbavu na kufunga kwa wapumbavu. Tunamalizia. Kisha nasema mithqalu dharratin, tendo dogo lenye ukubwa mfano wa mdudu chungu. Sawa? Tendo dogo lenye mfano wa mdudu chungu. Mdudu chungu mnamjua? Nani anaitwaje? So Nyerere, anaitwa Nyerere. Nyerere nyenyere. Nyenyere. Mashaallah. Kwa hiyo tendo dogo lenye mfano wa mdudu chungu ambaye anaitwa nyenyere, anasema mimbirri, tendo hilo jema, ma'a taqwa, limefanywa pamoja na uchaji Allah, wa yaqini, na likafanywa kwa yaqini kwamba hili limefundishwa, hili limekuja kwenye dalili. Kuna vitu vitatu hapo. Amali ndogo iliyofanywa kwa wema, unajuaje kama ni jema? Kaamrisha Allah. Iliyofanywa kwa takwa, yani ikhlas, kwa sababu imekuja kwenye hadithi, inna Allah la yanzuru ila ajsamikum wala ila suwarikum walakin yanzuru ila qulubikum, kinaangaliwa moyo, sio? Lakini imekuja inna, inasemaje aya? La yanalu Allah luhumuha, la yanalu Allah luhumuha wala dima'uha walakin yanaluhu taqwa. Ni ndio napopataka sasa aliyosema min birrin ma'a taqwa. Taqwa nini hapo? Ikhlas. Kwa ile aya anasema kwamba yanaluhu taqwa minkum, anapata yeye ule uchaji Allah, maana yake ile ikhlas. Kwa amali ambayo imefanywa kwa ikhlas ndio takwa. Wa yaqini, na yaqini. Anasema a'dhamu, amali hiyo ni kubwa zaidi, wa afdalu, na bora zaidi, wa arjahu, na inakubaliwa zaidi, min madha, min ibadati almughtarrin, kuliko ibada za wenye kudanganyika. Nani hawa waliodanganyika? Almubtadi'a. Kwa athari hii iliyopita ya Ka'b ibn Malik na athari ya Abi Dauda, zote zinaelekeza kitu hichi. Huku tumeona makano shahid, matendo machache ambayo ameyafanya Muislamu akiwa kwenye Uislamu na Sunna ni bora kuliko jitihada za mtu wa bid'a. Umeelewa vizuri? Na hapa vile vile anasema matendo madogo yalofanywa kwa wema pamoja na ikhlas pamoja na yaqini, haya ni makubwa zaidi mbele ya Allah na ina fadhila zaidi mbele ya Allah na inakubalika zaidi na Allah kuliko matendo yenye kudanganyika. Tayari hapo. Wakati kwa kwenye utablighi nasema kwamba amali ambayo imefanywa kwa ikhlas ikiwa ndogo kama sisimizi, Allah anaikuza kama nini? Kama mlima wa Uhudi. Na amali ikiwa kubwa kama mlima wa Uhudi ikawa haina ikhlas, Allah anaidogesha mithili ya nini? Anaipeperusha kama nini? Kama mavumbi. Maneno matamu yale. Wallahu almusta'an. Subhanakallahumma wa bihamdika.